Ranchi ya Taifa ya Mzeri iliyoko wilayani Handeni mkoani Tanga imeanza ujenzi wa maabara ya kisasa kwa ajili ya kuzalisha viinitete ili kuboresha uzalishaji mifugo. Waziri wa Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi Dr. Titus Kamani ametoa kauli hiyo wakati akikagua ujenzi wa jengo la maabara hiyo ambayo itakuwa ya kwanza Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka Tanga anaripoti zaidi.
Waziri wa Uvuvi na Mifugo Dr. Titus Kamani akikagua utekelezaji wa mradi wa maabara ya uzalishaji viinitete vitakavyopandikizwa kwa ng'ombe walezi pamoja na mitamba kwa ajili ya uboreshaji wa bidhaa za nyama na maziwa utakaoongeza kasi ya ukuaji wa sekta ya mifugo ambayo inachangia asilimia 8.9 katika pato la taifa.
Unalenga kuongeza upatikanaji wa ng'ombe bora katika nchi yetu, kwa sababu moja ya vikwazo vikubwa katika maendeleo ya sekta ya mifugo ni kosafu ambayo ni duni. Ng'ombe wetu wa kienyeji wa asili hawa wanakuwa polepole sana. Sasa mradi huu utaweza kutusaidia kupatikana mbegu bora, kwa maana ya ng'ombe wazuri wa nyama, ng'ombe wazuri wa maziwa ambao wafugaji wetu wanaweza wakawapata kwa urahisi.
Aidha, Waziri Kamani amesema mradi huo utasaidia kurejesha mbegu bora kwa ajili ya uzalishaji wa nyama na maziwa utakaotoa fursa ya mafunzo kwa wafugaji, vyuo mbalimbali vya uendeshaji mifugo pamoja na utaalamu wa watendaji katika sekta ya mifugo nchini.
Lakini hapa kitakuwa kituo, kwa sababu ya teknolojia hii ni mpya, kitakuwa kituo cha kufundishia kwanza wananchi wetu wafugaji, lakini wanafunzi wana vyuo wetu, vyuo vya tiba ya mifugo kama Sokoine, lakini tuna vyuo vyetu vya maafisa ugani vya LITA. Itakuwa ni fursa nzuri sana ya kupata mafunzo hapa. Kwa hiyo huu mradi ni muhimu sana, na kwa kweli ni mradi ambao utabadilisha sekta ya mifugo ambayo imekuwa ikikua polepole sana.
Naye mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Overland Livestock Multiplication Unit and Embryo Transfer, Faisal Awad, alisema uwekezaji huo wa kuzalisha ng'ombe kisasa kwa kuvuna nasaba zao utasaidia upatikanaji wa ndama 168 kwa kila ng'ombe mmoja kwa mwaka, tofauti na ilivyo hivi sasa ambapo mfugaji huzalisha ndama moja kwa mwaka.
Huu mradi ambao ng'ombe watakuwa wanazalishwa kisasa zaidi kwa kuwavuna nasaba zao zilizo bora na kupandikiza katika ng'ombe ambao wetu wa kienyeji ili kupata ng'ombe walio bora zaidi.
Uzalishaji rasmi utaanza ndani ya miezi 5 kuanzia sasa, na tayari ng'ombe 2000 kati ya 4000 ambao watatumika kama mama bandia wameshaletwa ili kutimiza lengo lilokusudiwa, na pia itasaidia kuongeza mahitaji ya mitamba ambayo kwa mwaka ni zaidi ya mitamba 50,000 hapa nchini, huku uwezo wa uzalishaji kwa sasa ni mitamba 3000 pekee. Nikiripoti kutoka wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.